Tuletea mboga.
Karibu sana kitoweo.
Usitoe macho sasa.
Wametuletea uyoga.
Mimi sio uyoga, mabwabwa nyie.
Uyoga kwenda kabisa.
Tukio nililolifanya mimi mnatakiwa mniogope kabisa hapa Shelo. Ni moja chini ya mbili plus unyanyi ndo mara tatu.
Dogo, umeanza na ngonjera au vipi? Unajiblandi kwenye tawala za watu. Si wenyewe tumepinda vile vile.
Tumekula kidaka.
Tumekula kinyesi, hatuko sawa kisaikolojia. Hakuna mtu mwenye kesi ya kinyongenyonge hapa. Wenyewe tuna kesi za kinyabumbu, ndio maana siku nyingi tuko hapa. Alafu mtoto wa juzi tu unataka kunguruma mbele yetu.
Kwanza na kesi gani huyu?
Kwanza una kesi gani we Ashura?
Maana wamekuleta selo sio.
First of all brother, zingatia respect. Usiniite mimi Ashura, mimi sio Ashura. Halafu mmeanza kunishobokea wenyewe kuniita mimi uyoga. Uyoga gani wenye masharubu? Kwanza mnajua huko nilikotoka mimi nimefanya mabala gani?
Hatujui.
Unaongea na Kiingereza?
24 hours. Kwani brother unashikilizia wapi?
Sasa we dogo unataka kusemaje?
Mnashikilizia kwenye kishundu?
Ha, hizi dharau. Hizi ni dharau kishoka.
We muache tu dogo, wamekuleta site sio. Selo waliokuleta imejaa manyabumbu, makatili kupitiliza, hayajawahi kutokea. Kombo atakuwa shemeji yako huyo.
Aha, karibu sana Shemela.
Shemela wanyokwe, kanga rubeta na Omari, shenji time, kapulumundu kichwa cha kengewe. Sasa nawaambia kama ndo mchezo wenu huo, raundi hii mtanaji shimoto.
Tutafanyaje?
Mtanaji shimoto.
Kunajisi moto, kunajisi moto ndio kitu gani? Sijaelewa. Kiongozi, sijamuelewa udogo, anamaanisha nini?
Bila shaka litakuwa ni tusi.
Kunyangisi, niruhusu kiongozi ni mkunje.
Ah, tulia Kombo, tusubiri muda wa msosi, atanyoka tu huyu dogo.
Ninyoke kwa shepu gani? Hamnitishi, nyie tu dada tu kwangu.
Yaani dogo, ungejua unaongea na nani, usingekuwa unapumua kiasi hicho.
Napumua vipi?
Unaongea ushuzi mtupu.
Haijalishi wewe ni nani, mimi sikuogopi. Kitaani watu wananiogopa, alafu nije nikuogope wewe Black Beauty?
Inatosha bwana mdogo.
Udogo anajikubali sana, sijui ana kesi gani.
Mbona unajikubali sana eh? Tuambie una kesi gani wewe?
Wewe kusoma uwezi, hata masharubu huyaoni.
Masharubu hata mbuzi anayo. Wewe tuambie una kesi gani?
Killings.
Killings.
Ndo kitu gani?
Sijawatuma mkimbie umande mapila nyie. Mauaji.
Aha.
Ah, kumbe familia.
Mjomba, kama ni mauaji basi selo ya kwako hii. Respect sana anko familia.
Kwani wewe jamaa unaongea ongeaje wewe?
Kwa nini? Kwani sauti haikufikii mjomba?
Unaongea kama umefyatika kigongo kwenye kishundu.
Ka ui.
Bro, acha matusi ujue wewe.
Oya tuheshimiane ujue.
Msinifokee, mimi ndio mwenye kesi kubwa kuliko wote hapa Shelo. Kwa hiyo mnatakiwa kunishikiliza.
Una uhakika gani bro? Sisi wenyewe tuna kesi kubwa.
Una kesi gani kubwa wewe na ndevu zako hizo zinazobembea kama vitunza mbegu vya ng'ombe dume?
Punguza matusi basi. Mimi mwenyewe nina kesi ya mauaji.
Umepoteza roho ngapi?
It is just one person. Nilimfumania na mke wangu nikamchapa kube.
Katili, kumbe roho moja tu.
Wewe umepoteza ngapi anko?
Hebu tulia kwanza, wewe unaongea kama umefungwa mashine ya upepo kwenye kishundu. Wewe una kesi gani?
Mimi nina kesi ya kunajisi.
Ndio kesi gani hiyo?
Namaanisha kesi ya ubakaji.
Kesi za kimalaya hizo. Ndio maana kiuno kimebinuka kama kitako cha bunduki.
Ah, tuheshimiane basi bwana mdogo.
Tulia wewe.
Punguza madharau basi. Kesi ni kesi tu bro. Alafu utuambie wewe umepoteza roho za watu wangapi hadi ujikute wewe ndio mhalifu mkubwa hapa selo.
I lost many many so it is about 60 so.
Mimi sijamuelewa bado.
Utaelewaje na kichwa kimebinuka kama kidonge cha utapiamlo?
Bila shaka unamaanisha kwamba umepoteza roho 60. Sasa hiyo ni kesi kubwa, sio ya kuletwa kwenye gereza dogo kama hili. Roho gani hizo wewe umezipoteza? Maana kesi kama hizo wenzako huwa wananyongelewa mbali. Unachapwa kube live bila chenga.
So dakta kabisa, hiyo ni kesi kubwa, tena kesi ya kijasusi. Nakumbuka kwenye historia kuna watu kama wakina Saddam Hussein, wakina Osama bin Laden walikuwa na mikesi mikubwa kama hiyo. Sasa wewe Shemtoi ndugu yangu, nafsi 60 uletwe kwenye gereza kama hili tena kifatuma namna hiyo, hilo swala haliwezekani. Tuelekeze kinagaubaga, ni nafsi gani hizo ulizozipoteza wewe?
Sasa ngoja niwape historia kidogo ili muone kwamba mimi ni katili nyabumbu kupitiliza. Mimi ni daktari wa mifugo. Kuna bwana mmoja anaitwa Bakari Kiboga alinipa kazi ya kwenda kutoa chanjo kwenye mifugo yake. Mimi nikaenda kuifanya ile kazi. Jamaa akagoma kunilipa pesa zangu, akakataa kabisa katu katu. Sasa ili kuonyesha kwamba mimi ni katili, nikarudi tena kwa kuomba nimfanyie chanjo kuku zake.
Mjomba, sisi tunataka kujua kuhusu mauaji.
Mauaji yanaanzia hapo hapo kwenye kuku. Badala ya kuzipa chanjo, mimi nikazipa chango. Kuku zote 60, kishundu juu.
Hakuna muuaji.
Wewe unasemaje wewe? Yaani sisi tunajua tupo na katili jasusi kupitiliza, kumbe hizo nafsi za kuku umeua kuku. Ah, shenzi kweli wewe.
Fatuma.
Wewe ni Fatuma.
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 Wewe ni Fatuma kupitiliza.
Fatuma.
Nyie mabwabwa kweli. Sasa nyie mnaona hiyo kesi ni ndogo? Kutoa roho za viumbe 60 sio jambo la mchezo wewe.
Mchezo utauona leo dogo.
Mchezo gani?
Unalala ukutani leo.
Yaani kwanza kuwa mpole tu dogo, kwa sababu umetukosea heshima sana. Umekuja kutukana kilingi cha wakubwa, umenitukana mimi nyapala.
Nimefanikiwa kupenya na shindano ya chanjo ya kuku. Sasa mtu anigushe tu nimgeuze broiler.
Oho.
Au mnataka nianze kuwachapa dozi?
Hapana, hapana familia. Karibu sana kwenye selo ya Wanyang'indo.
Kwa ujasiri na kujiamini kwako bwana mdogo.
Self confidence.
Yes, self confidence. Tumeona unafaa kuwa pamoja na sisi familia moja. Karibu sana kwenye selo hii ya kizazi cha Hamdala Kiuno.
Asa kizazi cha mdala kiuno.
Vipara tupu, vipara tupu.
Vipara tupu, vipara tupu.
Kizazi cha mdala kiuno.
Vipara tupu, vipara tupu.
Vipara tupu, vipara tupu.
Kizazi cha mdala kiuno.
Vipara tupu, vipara tupu.
Vipara tupu, vipara tupu.
Kizazi cha mdala kiuno.
Nyie Kanga, Rubeta na Omali tushazoeana eh? Mmelizoea gereza, mnatia kelele mnavyotaka. Kwani kuna shida?
Hapana afande, tulikuwa tunachangamshana tu. Hii sehemu haizoeleki.
Sisi tushaizoea wote, sisi watatu.
Wewe umeizoea na nani?
Da, udogo analopoka kishenzi. Wewe Shemtoi, hebu kausha mwanangu. Unajua wewe umekuja leo tu gerezani. Haujui chochote kinachoendelea hapo. Kwa hiyo kausha, tusikilize sisi wenyeji. Wewe umekuja leo tu mwanangu, tayari unasema umepazoea. Umepazoea kwa namna gani? Hebu kausha tusikilize sisi wewe.
Anko, sisi tumepazoea. Ala, naona mwawashwa nyie. Mwawashwa, muna hamu ya kwenda kufyatua tofali.
Hapana kiongozi.
Tuna hamu ya kwenda kufyatua tofali. Mna hamu eh?
Hapana.
Hapana. Hamu tunayo mjomba.
Sema una hamu wewe mwenyewe Shemtoi, sio tuna hamu. Una hamu na nani? Wewe afu dogo usituingize kwenye matatizo ujue.
Tofali mwafyatua leo.
Afande.
Mwafyatua.
Afande anko, tunaomba utusamehe. Tunaomba utusamehe kwa kweli, sio matakwa yetu. Ni huyo hapo dogo.
Mie nishapata tenda huko ya kufyatua tofali, na nilikuwa napita pita humu gerezani kutafuta watu wenye chokochoko wende wakanisaidia hiyo kazi. Sasa nimeona
Wenye chokochoko ndo sisi hapa mkuu.
wenye chokochoko ninyi.
Sio sisi.
Sio sisi afande.
Wenye chokochoko ninyi. Nishie.
Ah, kula leki udogo anatuingiza kwenye msala. Wewe Shemtoi ushawahi kufyatua tofali wewe?
Hiyo kazi rahisi sana kwangu mjomba.
Sasa utaenda kufyatua wewe mwenyewe hizo tofali. Kwa nini unapenda kutuingiza kwenye matatizo wewe dogo?
Anko, tumetaka wenyewe kufyatua tofali.
Sisi hatujataka.
Afande kataka mwenyewe huyu.
Hakuna selo nyingine nitapata watu mashababi wenye nguvu kama hii. Nyie ndo mtaenda kunisaidia ile kazi. Ile tenda mwaenda kuifanya nyie. Oya, siye twaifanya. Mie si oya. Oya we. Mie si oya we. Tuheshimiane. Sasa hivi nitakunywa hayo masharubu na risasi. Haya basi tuachane na oya. Twende moja kwa moja kwenye ishu. Mimi kama mmoja wa kizazi cha Mdala Kiuno, familia, tumekubali kwenda kufyatua tofali, lakini tunaomba uzingatie mshoshi, au vipi wajomba?
Wajomba anyokwe.
Hatukujui who is this guy.
Tunafyatua tofali mjomba, ila mshoshi uwe wa kutosha.
Kana bwabwaja aka.
Afande, tunaomba uondoke na huyu bwana mdogo aende akafanye hiyo kazi peke yake. Na kama inawezekana umhamishe na selo. Hatumtaki hapa.
Samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Hakuna kuondoka na mtu mmoja hapa. Naondoka na selo nzima. Wote nye mwenda kuifanya tenda hiyo. Zingatia mshoshi tu mjomba.
We dogo Shemtoi, eneji zangu nitakazozitumia kwenye ufyatuzi wa tofali ndizo zitakazokugharimu kisawasawa. Haiwezekani. Yaani mimi niende nikafyatue tofali kwa sababu ya bwana mdogo aliyeingia leo gerezani? Ah, utanitambua, utanielekeza tu. Na huyu aliyesema kwamba samaki mmoja akioza wengine wote watakuwa wameoza, ametugharimu huyu. Mbona ametuingiza kwenye matatizo? Samaki gani anaoza ndani ya samaki wenzake? Samaki mmoja kawaozesha wengine, au samaki aliyeoza kaozea kwenye kishundu huyo?
Kauzia kwenye kishundu we.
Hey, msibwabwaje, mwapoteza muda. Naomba mtoke nje twende mkaifanye kazi ya taifa. Vipi lakini mshoshi wa hakika? Ala, we bwana yaniuliza maswali kama hayo we bwana kama nani? Mi mwenyewe sikujui dogo, who are you?
Afande huyo hujui.
Acha dharau Shemtoi.
Mshinchanganye nyie.
Dogo anadharau.
Afande ondoka naye.
Hebu tulieni nyie. Ina maana bwana mdogo hata kombati hujaiona. Licha ya kombati usintolee macho, hata kiunoni huoni mmetia nini. Usintolee macho mie kama bundi mwenye minyoo. Nitizame kiunoni mwangu kisha uniambie waona nini?
Ana mguu wa kuku.
Bastola ile pale.
Ngoja avunjwe miguu.
Kanga, Rubeta na Omari, usitoe macho, ina maana bado hujaona. Nimeona. Haya, umeona nini? Shanga.
Katukana.
Kamtukana kamanda tu.